Hapo nimesikia mimi mwenyewe. So from hapo sasa maisha imekuwaje?
It's hard. It's really hard.
Eh?
I tried committing suicide.
Eh.
Mtoto wangu hajaenda shule for 3 weeks now. I can't 4 years right now.
Mtoto wa how many years? Eh.
Ako PP1, he cannot go to school because of all this. Ilibidi nimtoe shule kwanza, I hide for some while, I take some time. I tried committing suicide twice. Twice.
Unataka kujiua kwa nini?
I'm just traumatized. I'm just traumatized.
Pole pole. It shall be well. It shall be well, my sister. It shall be well. At least sio ulifanya makosa, ni mwanaume alifanya makosa ya kutoa nguo na kukuanika na kukurekodi. It shall be well. So she has apologized to Kenyans. Please forgive her. Mm? You have a word you want to tell Kenyans?
Yeah.
What do you want to tell them?
I'm really sorry. No one, no one, no one ever wants to embarrass themselves. Hakuna mtu anatakanga shame. And I did not do that on purpose. And I know I'm also at fault because I was so intoxicated. And I'm really sorry. I'm really sorry, please. I'm sorry. I'm sorry. Please forgive me. I'm really sorry. Yes, I'll change my ways. Nitaacha pombe. Okay. I'm sorry to all Kenyans. I'm sorry to all Kenyans for all this. It's so embarrassing, not only to me, but also to my family. I know someday my son will come and see this. And I'll just find a way to tell him and apologize to him too, because I'm not the only one affected hapa. Wakenya, naomba mnisamehe. Naomba mnisamehe for the way I behaved. I was really intoxicated. I was really intoxicated.
So she was not herself, ameomba msamaha, tafadhali msameheni.
Marion in tears. Ebu sikiliza chenye wanaongea hapa alafu you will judge.
Ikasiriki, kitu ikaleta complication mingi, yaani ikakusumbua, ikadrain your time, ikakudrain wewe mwenyewe.
Haya, sawa sawa. Let me finish eating in the next 10 to 15 minutes nikupigie utoke tupatane airport.
Wacha basi nioge.
Haya, mwambie nakuja na please, I really hope he's apologetic. If he really is, I'll forget it. I'll know.
Yeah, he's apologetic. In fact, mimi hata nimeamka asubuhi nikapata alinipigia 6 in the morning. Jana after tumeongea ukaenda mteja, mimi nilizima simu nikalala.
Okay, lakini mom, I wanna ask you, kwani mtu akianga police station he's allowed to use the phone ndo kupigia in the morning? So he called you saying he wants to talk to me.
Unajua, mimi aliniambia alinipea task nikutafute.
Aya, sasa ushanipata. Tupatane airport in the next, nikitoka in the next 10 to 15 after I'm done eating, twende tupatane hapo, we talk about it.
Sawa, no, no problem, mami. Mimi nataka usortiwe, jamaa ombe msamaha, hiyo story ishe.
Okay. Okay, sawa sawa. On my way.
Okay.
Okay.
Kama hawakuwa na makosa, mbona wanamuitia 50?
Nairobi.
Hakuna poli kwa USA hujui.
Mimi sijui.
Hujui.
Unaanza
Baby.
Mpaka umefanya nimestay.
May want show. No, no, no.
Rudi huko.
Acha ufala. Acha ufala.
Ile noma.
Again, really.
Na matito na vanga buffet.
Acha ufala. No, wametufuata.
About what?
Baby, they again, I don't know.
Wana argue about me.
I
Wana argue about me. Ndio wanapiga wana argue wewe ndio umewapatia pombe mkunywe pamoja.
Babe, Mr. Arguments.
Ndo hii message yake kwa Wakenya. No one want to ashame themselves. Ningekuwa nataka kujiaibisha, ningefanya hivyo mwenyewe. This is someone I trusted so much, I didn't expect he will do such to me. I really deserve justice. Kenya please, naomba nisaidie nipate James, nipate justice. He did me bad. Imebidi nimetoa my kid shule juu harassment was so sad. I'm sorry to everyone who have seen this video. Haikuwa kupenda kwangu. Guys, this is the message yenye Marion mwenyewe ametoa na akaandika pale Facebook, akaomba Wakenya msamaha kwa sababu ya video ambayo inaenea guys.
Wakenya, huyu ni mwanaume ambaye aliexpose huyu msichana ambaye anaitwa Marion Naipei. Yeah, guys, haikukuwa kupenda kwake kama venye alielezea pale kwa message ambayo tumetoka kuisoma not so long. So guys, alikuwa huyu mwanaume mbaba wa kutoka USA alikuwa anataka kutorokea USA, guys. Eh? Guys, kuna mtu alienda akaripoti. I guess guys, mmepata huyo mtu ameweka video yake pale mtandao guys, na wameripoti hii kesi wakiwa na yule msichana ambaye alitolewa nguo guys. Mambo zipo guys, na zinaendelea kuwaka. So huyu mwanaume alikuwa after kujua ameexpose mtoto wa wenyewe, after kujua ameexpose mwanamke wa wenyewe, msichana wa wenyewe, aliamua kutoroka. So ikabidi ameshikwa akiwa pale JKIA. Guys, Pastor Kanyari ama Prophet Kanyari amesema atafutiwe huyu msichana amsaidie. Guys, mnadhani atamsaidia? Hiyo nayo hatuta judge, labda sasa tuone matokeo guys. Bado tunangoja tuone kama maybe atasaidika, tuone kama huyu mwanaume atashikwa ama kutaenda aje guys. Bado tunaendelea kuwasanyia ripoti ambazo zinahusiana na huyu msichana. Tuone kama huyu mwanaume ambaye anaitwa James Opande, tuone kama atachukuliwa hatua za kisheria, tuone kama atachukuliwa hatua guys. Let's see what gonna happen. Inauma sana kwa huyu msichana kuexposiwa kwa media, kwa mtandao guys. Ninajua ya kwamba kuna watu wamejitokeza pia wakisema ati ilikuwa kupenda kwake, maybe ilikuwa happy yake, nini nini. Mambo yamejitokeza kwa wingi guys, na bado tunangoja tuone kama huyu mwanadada atapata justice yake, kwa sababu inasemekana ya kwamba wameripoti hiyo kesi. Wameripoti guys, kama mnavyojua haufai kuexpose mtu bila idhini yake. Haufai nini kuexpose. Let's see how it goes.
Maybe they're arguing. No, wametufuata.